Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya taarifa kubwa ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ndani ya Top 5 Media ni taarifa ambayo si nzuri sana, hususan kwa mashabiki wa soka nchini Tanzania na bara la Afrika na ulimwengu mzima kwa ujumla, ambapo ifahamike nyota wa kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club Chris Kope Mutshimba Mugalu amevunjika mkono. Ifahamike Chris Kope Mutshimba Mugalu alikuwa katika majukumu ama alikuwa mazoezini akifanya mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa kombe la shirikisho hatua ya makundi, ambapo mchezo huu utachezeka tarehe 13 katika dimba la Mkapa majira ya saa 10 jioni, ambapo Simba Sports Club watakuwa wakialika asecmimosas kutokea katika nchi ya Ivory Coast. Na mchezaji Chris Kope Mutshimba Mugalu wakati akiwa katika mazoezi yao, basi ifahamike Mugalu ameweza kuvunja mkono wake ni katika majukumu ya kuitumikia timu ya soka ya Simba Sports Club na kujiandaa na mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya asecmimosas. Akizungumza kupitia waandishi wa habari, kocha wa klabu ya soka ya Simba raia wa Hispania Pablo Franco Martini ameweza kulithibitisha hilo kwamba atakwenda kumkosa Chris Kope Mutshimba Mugalu kwa kuvunja mkono wake. Na Chris Kope Mutshimba Mugalu ifahamike, katika siku za nyuma alikuwa injury na alipokuwa nje na alikuwa majeruhi, akaweza kurejea ndani ya kikosi cha Simba na mpaka sasa tunavyoongea amefanikiwa kufunga goli moja tu katika mchezo wa kombe la shirikisho nchini Tanzania, Simba dhidi ya kikosi cha Dar City, ambapo Simba walipata ushindi wa bao 6-0 na Mugalu yeye ndiye aliyefunga lile bao la sita. Lakini nyota huyu tunaona hata msimu uliomalizika alikuwa na msimu bora sana katika kuisaidia klabu ya soka ya Simba kufanya vizuri kimataifa. Tukifanya kimataifa, basi Simba aliweza kuisaidia Simba kufanya vizuri katika kombe la klabu bingwa barani Afrika. Lakini siku ya leo kocha mkuu Pablo Franco Martini ameweza kuthibitisha Mugalu kuvunjika mkono akiwa mazoezini na ameweza kusema kwamba mchezaji huyo atarejea tu katika siku zijazo. Lakini kwa upande mwingine ifahamike, ukimtoa Chris Kope Mutshimba Mugalu ambaye amevunjika mkono, Simba bado itakwenda kuwakosa wachezaji wa nne kuelekea katika mchezo huu wa Simba dhidi ya asecmimosas. Wachezaji wengine ni kama ifuatavyo. Mchezaji mwingine ambaye Simba atakwenda kumkosa ni Dennis Kibu ambaye ni majeruhi, lakini tayari ameanza mazoezi na wachezaji wengine, lakini bado hajawa fiti. Mchezaji mwingine ni Tadeo Lwanga ambaye pia ni majeruhi, na ukiwatoa majeruhi yao basi wachezaji wawili ambao watakwenda kukosekana ni mchezaji Bernard Morrison ambaye amefungiwa na uongozi wa Simba kutokana na swala la kuwa mtomvu wa nidhamu, na mchezaji wa mwisho ambaye atakosekana ni Clatous Chama ambaye kanuni za CAF zinambana na sheria, kwa sababu ukiangalia yeye alishaitumikia RS Berkane na Berkane bado hapo katika michuano hii. Kwa hiyo Chama atakwenda kukosekana sehemu ya kikosi cha Simba ambacho kitakwenda kushiriki michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini kubwa kuliko tumekuletea kuhusiana na mchezaji Chris Kope Mutshimba Mugalu kuvunjika mkono akiwa mazoezini wakati anajiandaa kwa ajili ya mchezo wa Simba dhidi ya asecmimosas. Hakika hili ni pigo zito sana ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba. Kama Top 5 Media tunaomba Mwenyezi Mungu ampone kwa uharaka ili arejee dimbani kwa ajili ya kuja kuipigania klabu ya soka ya Simba Sports Club kimataifa zaidi, kwa sababu kufanya vizuri kwa Simba ndipo tunapopata vizuri Tanzania uwakilishi wa timu nne ama kutoa timu nyingi kwenda kushiriki michuano hii mikubwa ya kombe la shirikisho ama klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo tunamwombea Mugalu apone haraka ili arejee dimbani. Lakini kama ni mdau umeweza kufuatilia, nenda eneo la comment kisha mwachie maneno yote ya kumfariji mchezaji Chris Kope Mutshimba Mugalu kwa kuvunjika mkono. Nenda eneo la comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.